Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Bwana Anta.
Naam.
Ya. Siku ya leo nataka tuzungumze kama watu wazima wenye akili zimetulia, si ndio hivyo? Kitambo kilichopita huko mbeleni huko, wakati uko na Maya katika mambo yenu ya masomo mpaka mnafikia kwa sasa, si mko vizuri
Ndio.
na mpaka mkafikia kuongea mkapeana ahadi Akakwambia Bwana Antar, leta barua nyumbani, si ulipeleka?
Ndio.
Kumbukumbu nadhani unazikumbuka polepole, si ndio hivyo eh? Baada ya hapo ikaja kitu cha kufanya nini? Kupeleka posa, si ndio hivyo eh?
Ndio.
Ulipeleka. Sasa hapa kati inakuweje? Naomba ujiongeze ndugu yangu.
Sielewi nini unasema. Kati ya nini? Unakusudia nini?
Ni hatari kwa kweli. Maya unampenda?
Sio siri.
Unampenda sana eh?
Sio siri.
Kiasi gani unampenda Maya? Au ni ishara gani za kuonyesha kiasi ambacho mimi nampenda Maya?
Nikisema nampenda kiasi hichi, ndakuwa sijatendea haki kiasi chenye nampenda, sababu hauna mfano, hauna mwisho. Nampenda hadi mwisho wa dunia, na nikifa na kufa niko na mapenzi yake. Cha kuchekesha, tia mkono hapo sikia. Njoo sikiliza hapo.
Unasema?
Tia mkono.
Kuna nini?
Nasikia kisi na dundi.
Ya, unamaanisha?
Nasikia ma ya ma ya ma ya. Auone, yani gisi Mungu amemjalia kuwa na jina ya kuendana na mapigo ya moyo wangu. Ndio gisi ndampenda hadi mwisho, hadi moyo wangu utakaposimama.
Sina la ziada.
So, mimi sijaelewa huko nakusudia nini, pana nini katikati, nini nini.
Uliniambia tutakwenda sehemu gani kwanza tukitoka hapa?
Nilikuwa tunapanga kwenda kumtembelea Maya yenyewe.
Twende basi tukamwone.
Naam, kipenzi changu. Kiukweli hata mimi pia nimekumisi. Usijali. Ndiyo. Ahadi zako nazikumbuka sana kipenzi. Unajua kwamba mimi natafuta maisha kwa ajili yetu. Usiwe na hofu, ondoa shaka. Karibu. Samahani kidogo, nitakupigia baadaye kidogo. Sawa. Karibu.
Kwa natafuta tafuta hapa nguo ya harusi.
Nguo za harusi zipo?
Ndiyo, kuna
Zipo, inategemea na rangi unayoitaka wewe, maana hapa tuna kila aina yani.
Kama nyeupe hivi.
Nyeupe, nyeupe, aha, nyeupe unaiona hii kweli?
Tuone kwanza kama ile nione kama nitafurahia, lakini tuone.
Hata kama ni utakosa kuifurahia kweli. Angalia kwanza, angalia mwili wake kwanza, sikia mwili wake.
Nzuri lakini hiyo irudishe.
Nguo nzuri sana.
Irudishe hiyo. Anaweza sifurahia mhusika.
Lakini kama ni mimi hii nguo hapa wallahi siwezi nikaiacha.
Eka sio ndoa yangu kaka.
Yenye anataka sio ya hivyo, inapaswa kuwa na mapambo na kwa chini.
Haya. Kwa hiyo
Mnauzisha na tumtandio pia au?
Mitandio yake ipo, ndio hii hapa mitandio yake.
Mitandio ya kawaida hapana hiyo ya majuu.
Ipo hapa ipo. Mitandio ipo. Kwa hiyo unataka mtandio? Na mtandio, unataka mtandio rangi gani? Unataka
Hata wa rose ni sawa.
rose? Rose. Huyu hapa.
Huyu ni ngapi sasa?
Huyu si sawa. Huyu ni 20,000 tu.
20,000 zote kaka na weye.
Basi mama, kwa sababu ni wewe najua na wewe ndio mteja. Nipe 15,000 basi. Nikutolee kwa 5,000.
15. 15. Bwana ni sawa.
Ni mzuri sana. Hii ni ile kalite ya kwanza yani.
Naiona kama ni mzuri.
Sana yani.
Nitilie mkasashe sasa. Unaweza kuupenda yani.
Nachukua huyu. Haina shida.
Basi.
Abe.
Kulikoni?
Sa?
Umemaliza kazi jikoni?
Eh.
Mbona umekuja, kuna tatizo?
Hakuna, sio tatizo.
Ni aje?
Nimekuja kukwambia kuhusu Mai na Biamini.
Maya. Maya wangu mimi?
Huyo huyo. Huyo mtoto wako.
Na Binyamin. Kulikoni?
Maya anampenda Biamini.
Hizo habari umezitoa
Mimi nimesikia tu.
wapi?
What?
Toka. Mbavu.
Mabuja, unanipiga.
Yaani hapa umekuja je kuongea habari za watu eh? Nasema iwe mwanzo na mwisho, sitaki kuletea maneno kama haya.
Unanipigia bure.
Toka, toka.
Sawa, lakini nimekwambia ukweli.
Toka. Mjinga. Umeniambia ukweli? Ukweli gani uko unaniambia? Mjinga huyu. Ndio vitu vimemleta hapa kuja kuniambia upuuzi kuhusu binti yangu. Nafikiri weye, naona kazi yako tu na muda mfupi sana. Sio mwanamke amekaa na maneno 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 na kutaka kuchunguza habari za watu. Lakini haya anayesema jamani. Unaweza kuwa kuna ukweli wote kweli? Puuzi.
Niambie sasa ni kitu gani kinakufanya uwe hivi? Vitu gani inakufanya ubaki unaahirisha mambo yetu mpaka sikuelewa, ueleweki hizi siku. Unajua kama huyu mwezi nimekuwa na ratiba ya kutuma wazee waje watoe mahari. Unajua tumekuwa na ratiba ya kwenda kutengenezesha pete. Siku ya kutengenezesha pete ukanikwepa. Simu inaita haupokei. Niambie sasa ni vitu gani viko naendelea?
Kwanza naomba usinielewe vibaya. Yaani kwa hizi siku kuna vitu haviko sawa. Yaani siko sawa kivile. Ndo
Hauko sawa aje? Unaumwa, ni vitu gani yenye unakufanya hivi?
siumwi kivile, ila tu mambo yakiwa sawa nitakwambia. Wewe subiri kwanza hiyo ya kuita wazee, subiri kwanza.
Kivipi? Mimi sielewi.
Mimi sina nikwambiaga uletee wazee nyumbani, ulete baridi. Ndo usubiri nitakwambia pia.
Naona kama vile unanitia tu mashaka. Hauko sawa kivipi? Unaumwa?
Yaani sio kuumwa, sio yaani siko tu sawa ile hivyo.
Sasa nikusirikishe. Sasa nini? Mimi sielewi ni kitu gani kinakufanya hivyo sasa? Kwa nini kila nikitaka kushika hatua unabaki unanirudisha nyuma juu ya nini?
Ni kutokuwa tu sawa.
Ni vitu gani viko na kuvuruga? Hata basi tuseme nijaribu kukuelewa basi. Dada yangu nimwambie nini? Akiniuliza penye tunafika, niambie haujisikii tu sawa.
Tumwambie siko sawa, nikiwa sawa mambo yote yatakuwa vizuri.
Uko sawa kivipi sasa? Kama huumwi, kama hujasirika, kama hamna chenye kinakuvuruga, nini kinakufanya usiwe sawa?
Si mwili tunabadilikaga, ila mambo yote yatakuwa sawa, usijali.
Nakupa muda wa kujifikiria, na pia sio muda mwingi. Leo siku nataka unipigie simu niambie kama tutaendelea na ile ratiba ya kutengeneza pete. Sawa?
Wewe kuwa na subira, usubiri mambo yatakuwa mazuri.
Subira kivipi?
Wakati ukifika nitakueleza kila kitu. Wewe subiri kwanza kwa sasa.
Unajua kama mimi nishakusubiria miaka 5 yote toka tuko nasoma tukamaliza, tuko nasubiria,
Najua ndio maana zidisha subira.
sio dakika za mwisho uje kunigeuka tu hivi hivi. Kumbuka ahadi zetu, kumbuka penye tumetoka, kabla ya kushika uamuzi wowote ule, kujitafakari.
Najua kila kitu, ndio maana nakwambia nipe muda. Kwa sasa siko sawa.
Kama ni muda, muda ndo nishakupa, lakini nishakwambia leo usiku naomba unipigie simu niambie kuhusu.
Naam, vijana karibu sana.
Asante mzee.
Amekuwa mpaka ananitisha.
Sitaweza tena mama.
Mashallah.
Unaanza kuona unajua wakati mwingine tumpeleka mtoto nje ya nchi.
No.
Yale madeko, zile vurugu, ule utembezi wake na nini vinapunguka.
Ila amefifia kidogo maana alikuwa mweupe kuliko hata dada yake.
Sio maisha kule,
Sijui kama ndio alikuwa anashinda kwenye jua huko.
Hamna baridi. Kule baridi
Baridi eh?
maisha ya boarding school ya Uganda kule kwa yale masomo yao kuna baridi, kule kuna kabari baridi.
tena yani. Baridi.
Ndio kama amefifia mzee. Lakini rangi yake tarudi.
Hapo kimeshangana ni jua hivi ndio atakuja amevaa kanzu nyeupe, kilemba, nini aje kutubadilisha bana sheikh. Unajua sasa kwa sheikh.
Vijana
Kisa ujana bado hujaishi.
Si.
Huyu kijana wetu inabidi tumuoe mapema huyu.
kabisa.
Yaani akimaliza tu masomo ya dini moja kwa moja tunakuoa.
Naam.
Kabisa. Na ni vizuri kuwawea vijana wangali wadogo ili usiingie katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu.
Lakini shule imekwenda vizuri.
Alhamdulillah. Mambo yako sawa.
Hizi zinabaki juzu ngapi? Ufuke mshafuzu.
Yaani hivi ni karibuni tu mbili tunakuwa nimemaliza mzee wangu.
Au si? Au ndio mambo hayo.
Sasa mtu unahifadhi Qur'an lakini mwanangu hizo nywele jamani.
Sio tena kule mama. Kule ni hatari.
Ni na ujana.
Basi inabidi kule yani tunafuatana mwenendo kisi wanavyofanya kule wenzetu nini.
Kawaida ungepiga upara.
Ah mzee, Yesu ni wazee.
Baba yako naye na upara, sijui ana matatizo gani.
Yaani upara tu nitoe nywele zote.
Kwa hiyo unajua ungepiga upara wewe.
Naam. Ingekuwa ni hatari.
Safi kabisa.
Ingemati vizuri.
Safi sana.
Hamna mzee. Hicho kitu hamna.
Kutokuacha matuta ya nywele kama nani za viazi.
Itabidi unavaa kofia bwana.
Naam, kofia. Atakuwa anavaa mama. Atakuwa anavaa kofia kabisa.
Kati si.
Nimekuzia kanzu karibuni 6. Zingali?
Zipo mzee, sasa zitakwenda wapi?
Nakumbuka kijana, unajua kijana wa mzee Alfani pale.
Unaanza mambo yako mzee.
Mzee amemuuzia kanzu. Mpya. Kijana kanauziwa kanzu mpya matonori kama 6, karibuni kanzu karibuni ngapi wallahi.
Mzee.
Baada ya mwezi mmoja, muulize kanzu pesa. Kisha zipiga bei.
Unakuwa unafanya nini?
Alafu jua ni vile makolo vile vikolo vile vikolo unakuwa unakuta vile.
Wanavuta. Mungu atupe mbali.
Wallahi kweli. Yaani hatari. Itabidi na wewe baadaye uangalie begi la kijana wako kama zile kanzu umeuzia zipo.
Hapana, hapana, hapana.
Zipo kabisa. Mama ananiamini, hawezi kufanya vitu yaani siwezi kufanya vitu kama hiyo.
Hawezi akafanya kitu kama hicho.
Mama ananiamini sana kabisa.
Haiwezekani.
Zipo.
Zipo mzee, zipo kabisa. Kanzu zote zipo.
Ile kala mchele ya marembo wako nikukatia ile kala.
Yaani zote zipo mzee. Zote zipo kabisa. Hata kama maisha ni magumu kule lakini zote zipo. Na vumilia tu, unajua mzee hapa atanisopa tu nikifika.
Ndio maana yake.
Kama kawaida yake.
Unajua sisi tukutuma kule kwa sababu uingize akili.
Kabisa zimeingia.
Uingize akili. Sasa ukibakia hapa kila kitu msosi kila kitu vile na nini, wakati mwingine utakuta kuwa mzembe. Lakini hivi angalia hata unaona sasa mkono hivi imekaza kaza hivi. Kipindi kile ulikuwa unakaa utasema huko unaregea regea utasema huko nani mwanamke astaghfirullah lazim.
Ah. Nilikuwa naregea regea.
Akasema sasa vijana wetu lazima tumtoe aende.
Soma hivi.
Alhamdulillah khair kabisa.
Alhamdulillah,
Yaani nawashukuru sana wazazi maana kuna vitu vingi nimejifunza kule, maisha ya kule jinsi yalivyo, kuishi na wao. Yaani lakini hapa nyumbani nilikuwa naikaa mwenyewe mwenyewe tu na dadangu, ama ni hatari.
Naam.
Lakini kule nimefika kule nikaanza kukumbana na rafiki tofauti, kusoma nao dini, nikajua sisi kuishi na watu, ikawa hivyo.
ukajua kisa kuishi na watu. Kitu kizuri.
Mashaallah, mashaallah. Na vipi hujapata mchumba huko?
Chumba kama kawaida yangu tu, unajua tena.
Je?
Lakini bado tu yani ndio nilikuwa nasema nimfikishe kwa hapa nyumbani, lakini najua hapa Maza naye ameshanitafutia wa kwake mwenyewe anataka.
Ewana, mimi miongoni mwa wanafunzi wangu ndio taoa baba.
Ah, sikia kabisa.
Kabisa.
Boss, sikiliza.
Nataka uoe mwanadini.
Wewe kifika tu Ukiona chombo safi.
Safi, nakuletea mzee.
Yaani nishakwambia, nachagua, chukua chombo kijana wangu.
Kabisa.
Usichukue mwanamke wa ovyo.
Sasa mimi mama yangu mzuri. Nachukua mbaya.
Ndio nakwambia, unajua mapenzi yanaweza kukuweka yaani kutoka kumwelewa.
Hayo mapenzi au kuchukua kitu kibaya wage mzee.
Chukua chombo ambacho kikitazama roho inafurahi.
Pia mwenye
Naam.
Tafsiri katika dini, hadithi ya Mtume
dini.
Mama iko na waeko mwenye dini tu, mwenye dini.
sallam,
Mwenye dini jamani, anaweza kuwa mzuri lakini kama hana dini kwa ni mtihani.
ndiyo mwenye dini lakini awe mzuri.
Hata wewe na dini ya mbali, si ukiwa Muislamu si una dini?
Hapana, Uislamu sio ndio dini jamani.
Ni kweli nasema hivi, sikiliza bwana, asikudanganye mtu.
Naam.
Unasikia wewe mwenye dini sawa, au mwenye dini haswa ana tabia nzuri,
Vitendo. Naam.
Naam.
lakini pamoja kuwa na tabia nzuri pia awe mzuri,
Si basi ule binti wa mzee nani kule,
Baba yako anapenda.
awe mzuri kwa sababu sikiliza, anaweza kuwa akiwa anaweza kuwa na mwanadini mwenye tabia nzuri, lakini hana mvuto.
mzee Rashidi.
Hii shida itakupa shida, utahangaika sana, wanawake wa watu, binti za watu, utafanya maajabu fisadi. Chukua mwanadini mzuri, bado ukitazama macho yanaridhika, inafurahi.
Na roho inafurahi. Naam, bali mzee.
Hiyo ndio ishara za kuonyesha kwamba mwanamke mwema ni yupi. Ishara za mwanamke mwema kwanza, dalili za mwanamke mwema ya kwanza, Mtume kasema yule ambaye ukimtazama macho safi. Kama hapa kizao chombo changu hapa safi, hapa nimetulia,
Kabisa mzee. Mzee ameanza mambo yake.
Yaani sina hata la kusema.
nimetulia.
Sina hata la kusema.
Yaani kwa nimemisi mama.
Acha bwana, asikudanganyi mtu.
Mzee kwa nimemisi sana.
Huyo akasema oh, wanafunzi wangu sawa, wanafunzi wako kuna chombo, kuna kitu.
Kuna kitu? Safi sana mzee.
Ila mwanangu, pamoja na hayo maneno ya mzee wako, pamoja na maneno ya mzee wako, kumbuka dini ndiye funguo, imani ndiye funguo ya uchumba.
Yaani naam. Naam.
Sijapinga hivyo.
Mke wako akiwa mcha Mungu atakurahisisha katika mambo mengi sana, na
Naam.
Sijapinga hiyo.
ndoa yenu itakuwa nzuri yenye kuimarika. Ila ukisema upate tu uzuri tu uzuri, jinsi ulivyompendea uzuri na wengine watampendea uzuri.
Sahihi kabisa. Mimi sijamwambia apate uzuri tu.
Naam.
Hapana. Hivi viwili ni mapasa, haviachani. Umeelewa vizuri?
Naam.
Haviachani. Dini, uzuri.
Mashaallah. Nakubali mzee.
Ukipata dini imejaa sawa sawa, lakini uzuri hamna.
Hatuna haja.
Hatuchukui.
Safi mzee. Yaani hapo nasikia raha mzee.
Hatuchukui. Afadhali tuzunguruke dunia nzima tutafute mwenye dini na mzuri. Nukta.
Nukta kabisa.
Yaani hizo ndio pointi mbili tunatakana kuzitafuta.
Awe na vitu hivi ndio mzee na uzuri.
Viwili, dini. Shika hapo.
Mzee wangu ndio maana nakubali sana.
Na ndio maana yake.
Yaani ndio maana nakukubali, nasema kwamba mimi na mzee nikipita basi najipiga kifua na mzee.
Asikudanganyi. Yaani asikudanganyi mtu Sheikh.
Naam.
Asikudanganyi mtu.
Ndio maana dini sana ndio hivyo.
Asikudanganyi mtu. Na dini ni mzuri.
La.
Ana dini na ni mzuri.
Ni mzuri. Sasa mimi nataka nione tu mwenye dini, mwenye sio mzuri.
Acha wewe, acha, asikudanganye mtu.
Yaani babako, sina hata la kusema.
Hapana.
Mimi mzee namkubali masi. Yaani mzee namkubali.
Nini?
Kubwa zaidi ni kumwombea mtoto dua, Mwenyezi Mungu ampe mke mwema.
Allahumma amin. Na mzuri.
Unasikia? Mwema, ukisikia mke mwema ndiyo huyo.
Naam.
Mwenye yale mawili, mzuri na mwanadini.
Mambo mawili na mwenye dini. Kushna hii.
Lakini mimi sielewi sister. Sielewi kwa nini tuahirishe tena?
Kitu gani hapa chenye au
Kila kitu tunabaki tunaahirisha ahirisha, mwisho wa siku unataka mambo yaishie wapi?
mambo yatakuwa mazuri. Haraka haina baraka, unajua hiyo.
Aje tu kama haraka haraka. Mimi na Maya tushajuana miaka na miaka na miaka na miaka, tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja. Haraka haraka aje.
Tatizo lako yaani unataka kitu yaani kikitaka kiwe hapo hapo. Hakipiti muda au kitendi hivyo wala hivyo. Ndio tatizo lenye unalo hilo. Haiwezi kuwezekana, haiwezi kuwa kama kitu nataka hapo hapo.
So, hivi ni vitu, hizi ni hatua kubwa katika maisha yangu mimi na yake Maya.
Sawa, mimi naelewa.
Sasa kwa nini tubaki tunahairisha?
Sikiliza nikwambie kakaangu. Mambo yaendeshe polepole. Tena uache hasira. Unaacha hasira. Je, ni kila kitu nasema hasira, kila kitu hasira. Unataka kuelewa vibaya na wakati wameshakuelewa vizuri, wameshaona kama wewe ni mkwe wao.
Hivi vitu sio vya utani. Hizi ndio step kubwa zenye sisi tunataka kushika katika maisha yetu.
Kwanza kwa nini umeenda kumwambia hicho kitu? Kwa nini kunituma mimi ndo nifikishe?
Unaona kama nani mwingine anastahili kumwambia hicho kitu kama sio mimi?
Hata mimi ungeniambia mimi dada yako, mimi ningemwambia na ningejua njia gani nitapitia kwa kumwambia mambo yakawa sawa.
Hapana, mimi nimemwambia
Tatizo lako uko na hasira.
sister, ni mpenzi wangu mimi. Siwazi kama atakuelewa wewe zaidi ya gisa angenielewa mimi. Nimemwambia ili aelewe na aelewe ni gisi gani mimi naumia.
Sababu mimi siwezi kuendelea kuvumilia hivi vitu.
Mimi nitaweza nikamwambia kwa utulivu. Ila wewe sasa unamwambia kwa karaha, kwa fujo, yani kwa kuonyesha kweli kwa wewe ni mwanaume. Japo kwa mwanaume kuna vitu vingine unapaswa kwanza uendeshe polepole. Sikiliza sana nikwambie. Mimi kila kitu niacheni. Ukiona jambo ambalo linastahili kumwambia nitume mimi, nikafikishe, mimi nitajua kitu gani nitamwambia na mambo yatakuwa sawa. Sio hivyo?
Nikikuachia wewe, nikiona vitu vinaendelea kuahirishwa, ndazidi kushika hatua mimi mwenyewe.
Vitakuwa vizuri.
Kwa sasa nitakupa hiyo nafasi, lakini ikiendelea kuahirisha ndashika hatua mimi
Vitakuwa sawa. Mimi nishakuahidi mambo yatakuwa sawa. Wewe tuliza roho yako fasi moja. Tatizo lako wewe una roho ya kufa sana. Tuliza roho yako fasi moja. Mimi nitayafanyia kazi. Tunaona kama hakiko sawa naambie mimi nitafikisha na mambo yatakuwa kama tunayotaka.
Sawa.
Vipi dadangu? Uko sawa?
Sana kazi.
Siku hizi bana mambo mazuri sana kabisa.
Alhamdulillah.
Mimi niko chuo bana, nilikuwa nakumisi sana, sema dadangu. Tamuona lini? Hivi nimepata vakansi kuja kuona dadangu, nasikia raha sana.
Bonde itakuwaje?
Alhamdulillah, mambo yako sawa, masomo tunaendeleza zetu vizuri. Kwa kuna mtihani kidogo kidogo, lakini sio sana. Unajua tena sisi ni wanaume.
Naona hali sio mbaya kweli.
Unaona vitu ni sawa ni. Nakuja imebadilika.
Sana. Unataka? Naona siku shakuwa sasa.
Soma tena kule bana, mambo ni safi sana kabisa, tunatulia zetu soma napata na upepo wetu mzuri sana, somo ndio hivyo. Yeah.
Alafu mnarudi lini?
Kurudi? Bado kwanza, mbona unataka kunifukuza?
Nauliza tu.
Hivyo kwanza vipi kwanza nani ule nani ule shemeji kwanza ni aje?
Yuko tu.
Sasa mbona nimekuwa nasikia kuna ratiba ya kufika pete, imekuwaje ama ndio hizi zenye umevaa hapa?
Hapana, hizi tu ni zangu tu kawaida.
Za kwako kawaida. Sasa ratiba ikoje sasa?
Kuna mambo kwanza nilikuwa nafikiria.
Unafikiria? Si ndio ujanja wewe mnaanzaga hivyo hivyo, unafikiria vitu gani? Na tayari tunasikia mambo yako na nani?
Kila kitu ni kufikiria kwanza.
Hamna cha kufikiria. Hapa hamna cha kufikiria. Yaani kama ratiba ishakuwa kuvika pete inabidi mambo yaende kwenye mstari. Sio mnaanza mambo yenu ya kupindisha pesa.
Lakini pole pole, taratibu.
Taratibu. Hamna hicho kitu yani. Kubali.
Sawa basi.
Au ndio ushapata vakansi? Juu unaanza kuniambia mambo mengine sielewi. Ndio ushapata vakansi, niambie kwanza.
Hamna cha vakansi ya kawaida tu.
Yaani hapa mwenyewe nataka ni ule ule mume nionyeshaga ule ule shemeji yangu. Ule ule. Hakuna kubadilisha. Yaani ule ule.
Subiri. Alikwambia anabadilisha nani?
Maana
na kama Mungu amepanga sio yeye.
Hamna bana, Mungu amepanga. Mungu anza kapanga lakini wewe umegeuza akili yako.
Hapana, tuache naye basi. Tuongee mengine.
Mengine hapo.
Ya kaka na dada.
Mimi kitu cha sawa sawa, kaka na dada ni haya. Kitu cha mimi nataka na kiumwa sana ni pale umevikwa ushungi, afu mimi nilikuwa natoa mkono wangu, yani kama nani kaka mtu, yani natoa mkono wangu nilikuwa nakukabidhi kwa ule shemeji yangu ule ule.
Wewe nipe muda inshallah ushuke nitafika.
Lakini hapana wengine.
Sasa wewe ni Mwenyezi Mungu.
Yaani Mwenyezi Mungu, yani unakazania Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yani.
Sasa ndiye anayepanga.
Mwenyezi Mungu ashapanga kama Antara ndo atakuoa.
Sasa tuachane kwanza nayo basi.
Yaani tunaachanaje tu kwa hayo?
Tuachane sasa. Ulikuja hapa kuna mbele mandoa, ulikuja kuongea na dada yako, ulikuwa na misi siku nyingi.
Basi
hiyo ni baadaye ndio kwamba nipe muda, kuna mambo yangu nafikiria.
Mambo gani yenye unafikiria kinyume na hayo?
Kike tu.
Ya kike kike.
Maboy.
Naam.
Nikishakutizama tu najua hapa kuna jambo.
Kama kawaida yangu tu mama.
Naambie, najua tu wewe.
Tena.
Yaani nakuonaga tu nasema alafu nilikuwa nimekumiss.
Mimi mwenyewe sasa.
Nilikuwa nasikia kichaa yani.
Naona tu mabadiliko kwa nyumba, badilika.
Unajua tu lazima tubadili. Kila mwaka lazima tufanye mambo.
Jambo langu ni moja mama. Kuhusu dada yangu.
Anafanyaje?
Maya. Jina huyu boyfriend wake.
Yeye nani? Anta.
Antara.
Kulikoni?
So mimi nimeongea na dada sababu akaniambia kwamba namuuliza kuhusu ile mchumba wake. Anaambia bado anafikiria. Sasa jambo la kheri la kufikiriwa mama.
Yaani Maya, mimi kiukweli sielewi mwanangu. Mimi simuelewi dada yako kabisa. Hata mimi mwenyewe sielewi.
So utakosaje kumuelewa mama, na wewe ndio mzazi. Utakosaje tu kumuelewa lakini.
Unaweza kuwa mzazi lakini mambo ya mapenzi kuna wakati mwingine hatuingilii. Ina mipaka wenyewe.
No.
Wale ni watoto. Na yeye ndo anajua kilichomo nafsi mwake. Mimi akiniambia hata sasa hivi mama, kesho tufunge ndoa, nitajitayarisha. Lakini na mimi mwenyewe naona kama amekaa kimya, sijaelewa kwa kweli. Lakini sasa wewe ule ni dada yako, mmenyonya ziwa moja, mfuate ukae chini mwambie, umuulize.
Hatari mama. Yaani mwenyewe nimeshajaribu, nimekaa naye. Yaani nikimuuliza ananiambia kwamba mimi sielewi.
Sijui Maya na nini kiukweli. Lakini mimi nafikiri tu ni vizuri, ni dada yako, hakuna pazia baina yenu, kaa chini umuulize vizuri. Hata mimi nitajitahidi kumuuliza, nijue kinachoendelea.
Hilo ndio la muhimu mama. Wewe ukimuuliza tu akueleze ukweli wake mwenyewe.
Sasa unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusikawizi jambo la kheri kama hilo.
Jambo la kheri kweli.
Alafu kijana mwenyewe ndio ameshatuma barua sasa.
Na
Mama harusi mwenyewe ndio anaanza kama atuelewi.
yaani anatushenga chenga anatuonyesha huku mwanangu. Yaani nakubali.
Kaka naye chini dada yako.
Yaani nitapambana mpaka yule kijana wampatie kitu chake.
Kabisa inshallah.
Yaani pale mko, yaani nitafurahi sana kuona dada yangu amevikwa shungi kali.
Inshallah. Hata si ndo furaha yetu.
Ametulia.
Unajua kilea binti ukiona umeolewa ndo furaha.
Na ni heshima mamangu.
Kaka chini na dada yako.
Heshima kabisa.
Kubwa sana.
Hapo na majirani wanasema ah, mmelea vizuri, mmempa mahari.
Alafu mtoto mwenyewe umoja binti. Subhanallah, sijataka nikorofisha ubinti.
Ndio maana nilikuwa nakwambia.
Wewe jitahidi kwanza, hivi yuko chumbani kwake.
Nilikuwa nakwambia sasa.
Jitahidi mfuate ukaongee naye.
Naam. Yuko chumbani.
Yuko chumbani. Jitahidi kamwambie. Hata mimi nitaongea naye tumsikie vizuri.
Wote ongea naye. Basi mimi nakuacha unatulia hapo, naona una chati chati bana.
Si unajua tena.
Sasa mzee hayupo.
Ametoka kidogo.
Haya.
Umekata maziwa wewe naye. Unaona na vyako ya?
Nimeswaumu. Lakini nashukuru sana. Niambie sasa rafiki yangu. Mpaka hivi haujabadili maamuzi kuhusu ile issue?
Huku unasema kubadilika. Ndio imeongezeka sasa.
Lakini sasa jamaa yangu kiukweli, kama wewe ni binamu yako, kiukweli ni mzuri. Yaani ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri. Mara hii nakusapoti. Mimi kile kipindi nakukatalia, nakwambia hapana, usifanye hivi, Antara pamoja na yote nakupenda. Yaani kwa sijamuona huyu binamu yako. Sasa juzi juzi nikaenda kule dukani kununua kamtandio. Nikampiga jicho. Nikasema pamoja na yote jamaa yangu, ana haki ya kunani hii ya kumpenda huyu.
Ah, wewe nilikwambia.
Wewe pendana naye tu, ishi na mtu ambaye unajimsikia yani unampenda.
Yaani wewe sasa ndo rafiki. Nikupe mkono. Hapo nikubadilisha. Rafiki wa kusapoti wengine.
Kabisa ni pamoja Antara sio mbaya na yeye ushasikia.
Sio mbaya.
Ni mzuri lakini hawezi kufikia ule nani mwekunda nini rangi acha acha.
Yaani ule kuna kila kitu.
Lakini sasa pamoja na yote kwa makini jifunze jinsi ya kumwacha huyu Antara. Kwa sababu yeye unamwona na upole wake ila ni mkali. Singoje ya kufundisha sababu mnapendana, mlikuwa mmependana naye ushamuona ni mkali sana.
Namjua. Ule namjua kabisa.
Jifunze jinsi ya kuchomoka yani kiakili.
Ya akili.
Unaona huyu Binyamin akiwana na wewe mkioana kwa hizi rangi zenu pande zote mbili mtazaa Mwarabu, kitu cheupe, kitu kizuri.
Ushaanza sasa maneno yako na we. Acha.
Alafu sasa jamaa yangu tusije kusauliana hapo.
Kulini sasa.
Mkizaa binti, kijana wangu anaoa kitu. Maana najua atakuwa mkali wao mama.
Hey.
Alafu akiwa ni garso aje kuwa kwangu.
Sawa.
Mama, tusisauliane.
Ila kama hauzai mrembo na wewe tuko.
Ngoja nikwambie, kijana wako akiwa mzuri, akiwa wangu, hata kama ni wa kawaida kawaida, si wanazaa kitoto kizuri kibaju, eh? Usije mkanisahau jamaa yangu.
Sawa shoga, sawa. Maana ukianza umalizi.
Na kingine sasa, kila siku nakuja kwako, nakuja kwenu hapa nyumbani, inabidi nawe siku moja uje kunitembelee,
Inshallah atakuja.
Inshallah. Leo sasa mimi nimesoma zangu, sisubiri hata kaugali na nyama kama kawaida. Natoka hapa nimejilia kaugali na nyama kama kawaida yenu hapa. Nataka niende nyumbani kidogo.
Wewe tutazidi basi.
Ila mama koma, kwa huyu Binyamin koma. Umeona kitu kweli.
Usijali.
Ndoa unitoe hata nje.